Nikwambie kitu, kama nastahili kupewa pesa ya mahali ya mwanangu, naomba unipe niondoke. Sitaki mazoea na wewe, na kujua vizuri.
Sawa, kama hutaki kuungana na mimi, tusubiri tufanikishe hili swala, alafu nitakupatia pesa unazozitaka.
Sawa, lakini kama una mpango wa kunidhulumu haki yangu, wala usijali. Nitakuja kukufurahisha mbele za watu, hutokaa ukaamini.
Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia. Njia za dunia hizi si rahisi, rafiki wa kweli ni ndoto. Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito. Nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha. Hii siri ni siri ya huba. Nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako. Hii siri.
Baby,
Hmm?
are you okay?
Yeah, I'm okay.
Okay. Kula sasa, si umetaka chakula wewe.
Ndiyo, lakini kuna kitu kinanipa mawazo sana.
Kitu gani tena hicho?
Nahisi kabisa naenda kufanya maamuzi ambayo yatagharimu maisha yangu.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Baby, mimi siwezi.
Huwezi nini sasa? Mbona sikuelewi?
Baba ndiye anataka niolewe. Alinipigia kuniambia hivyo.
Kwani haujamwambia kama una mpenzi?
Nimeshawaambia, ila hawataki hata kunielewa.
Aisha mwanangu, uko wapi?
Kuna sehemu nipo mama, nitarudi baadaye.
Hebu fanya haraka uje sasa hivi, kuna kitu nahitaji tuongee.
Kwani kuna nini mama?
Mahari yako imeshapokelewa. Kwa hiyo inabidi utulie nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya ndoa yako.
Mama,
Fanya uje.
Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia. Njia za dunia hizi si rahisi, rafiki wa kweli ni ndoto. Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito. Nikitokwa na machozi, nipe bega la kuji.
Baby, vipi, kuna nini?
wameshapokea mahari ya mimi kuolewa.
Siri ya huba moyoni mwangu imenifanya kuwa mfungwa wa maumivu. Nilikuwa nawe nikidhani ni milele, lakini sasa naishi na kivuli.
Cha huzuni.
Nimekuita kukueleza swala ambalo uliniambia kuhusu kupunguziwa mahari.
Ehe. Maana nilikuwa nasubiri kwa hamu mama.
Sasa baba mwenye mtoto amekataa. Tena amesema hiyo pesa ni ndogo sana na hawezi kumwozesha binti yake kwa kiasi cha pesa kidogo kama hicho.
Kwa hiyo mama anataka kuniambia kwamba ndio imeshindikana kabisa. Basi sawa, kama amekata kiasi hicho cha pesa na hajataka kusema anataka kiasi gani tena pungufu ya milioni 20.
Kuhusu hilo hajasema. Labda nikwambie kitu ambacho tu sijapaswa kukwambia. Mliotoa barua za posa mlikuwa wawili. Mwenzenu amekubali kutoa milioni 15.
Kwa hiyo mama unataka kuniambia sisi tulikuwa tuko kwenye ushindani?
Ndio maana yake. Ina maana kwa pesa yenu hiyo milioni 5 haitoweza kupokelewa.
Sawa mamangu, mimi nakushukuru sana na nimekuelewa vizuri tu. Wacha mimi nirudishe mrejesho kwenye familia ya Benson. Alafu watakachoamua nitakuja kukwambia.
Sawa. Karibu tena.
Asante mama.
Dai, dai. Dai, dai.
Haya, safari ya wapi?
Mama, niache niende popote. Akili yangu haipo sawa kabisa. Nahitaji nikapumzishe akili yangu.
Sasa hiyo akili yako inavurugwa na nini? Au ni kitu gani mpaka inakupelekea unakuwa hivyo?
Mama, hata kama ungekuwa ni wewe, ungeweza kuishi bila kujua babako ni nani? Mimi nataka kumjua babangu hata kama ni mgonjwa wa akili.
Hii issue ipo serious boss. Na kama ukiwa mzembe utamkosa Aisha.
Nataka kujua huyu mtu wa pili alipeleka barua ya posa ni nani?
Bado sijafanikiwa kumjua, lakini nitafanya uchunguzi.
Nataka nikaongee na mjomba pamoja na bibi. Aisha lazima awe mke wangu.
Sawa, hapo bosi utakuwa umetisha. Chukua tano kwanza.
Kaka yako alipokuwa na umri wa miaka 3 aliugua ghafla. Na siku hiyo ilikuwa ni usiku sana. Na isivyo bahati nilikuwa peke yangu. Baba yake alikuwa ameenda lindoni.
Alikuwa polisi au?
Hapana. Alikuwa analinda kwenye nyumba za watu matajiri. Nilijaribu kumpigia simu siku hiyo, lakini ilikuwa haipatikani. Ndipo nilipoamua kwenda mwenyewe hospitali. Nikakutana na dokta mmoja anaitwa Boniface. Alinihudumia vizuri tu, Lakini nikawa sijui lengo lake ilikuwa ni nini. Baada ya hapo alikuja akaniambia mwache mtoto apumzike. Baada ya kumpa matibabu, bila kujua kwenye lile kopo la juisi alikuwa ameweka nini. Nikapokea ile juisi na kuinywa. Baada ya sekunde chache nilipoteza fahamu. Nimekuja kuamka alfajiri, nipo kitandani na yeye. Kwa hiyo kupatikana kwako, babako alinibaka mimi.
Pole sana mama. Yuko wapi?
Nitakupa namba ya shangazi yako, yeye ndo anajua anapoishi.
Mama, mmepokea mahari ya nini wakati mimi nimekataa kuolewa?
Sio mimi niliyopokea. Kamuulize baba yako.
Hata kama mama, ina maana ulishindwa kumwambia baba kama mimi sitaki kuolewa?
Nilipokuambia ukaongee naye, si ulienda? Sasa unaniuliza nini tena?
Mama, kwa nini hamtaki kunielewa lakini?
Aisha, naomba uwe na adabu. Unaongea na mimi kama unanifokea? Kumbuka mimi ni mama yako.
Mnanikosea sana mama. Mnanilazimishaje kuolewa na mtu ambaye simtaki?
Sikiliza nikwambie mwanangu. Wewe sasa hivi jiandae na ndoa tu, kwa sababu tulishapokea mahari na pia hatuwezi kuirudisha. Sisi ni wazazi wako, unapaswa kutusikiliza. Sawa mwanangu? Pole mwanangu, usihuzunike sana. Na ukishafunga ndoa tu, mimi nitakununulia zawadi nzuri. Sawa mwanangu?
Siku za furaha zimepotea, maneno matamu sasa ni hadithi tu.
Aisha.
Moyo wangu umebaki na maumivu, na siri ya huba imefunikwa giza.
Kulikoni mwanangu, uko sawa?
Siko sawa mama.
Haya, niambie kuna nini?
Kabla sijakwambia chochote, kuna kitu nataka nikuulize.
Haya, uliza.
Katika maisha yako ni kitu gani ambacho mtu alishawahi kukufanyia kikakuumiza?
Hakuna mtu yoyote aliyewahi kunifanyia kitu chochote cha kuniumiza, isipokuwa tu niliumia nilipompoteza marehemu baba yako.
Pole sana mama. Lakini mimi nimekuja hapa, kuna jambo nahitaji nikuombe.
Nataka nikauze ile nyumba aliyoniachia marehemu baba.
Unataka uuze nyumba? Kwa nini?
Nataka nifanye biashara. Alafu pesa nyingine itakayobaki nataka nikatoe mahali ili nioe.
Hapana, mimi siwezi kukubali hicho kitu, na ninajua umetaka kufanya hivyo kwa sababu ya yule mwanamke wako Aisha. Mwanangu, mbona umekuwa dhaifu kiasi hicho?
Mama, mimi sio kama ni dhaifu, lakini kama ambavyo wewe uliumia kumpoteza mtu unayempenda, basi hata mimi sitaki nimpoteze mtu ninayempenda. Sitaki kuja kujuta baadaye.
Mambo ya ndoa hayataki pupa, na ukitaka kufanya hivyo ufanye kazi kwanza, alafu ukishapata pesa zako basi ndio utaoa, sio kuanza kukimbilia kuuza vitu vya urithi kwa sababu ya kukimbilia ndoa.
Nahisi
Uko wapi kakaangu?
nipo kwa mama huku.
Nipo nyumbani kwako hapa. Kuna jambo la muhimu nataka nikushirikishe.
Sawa, nisubiri kidogo. Sawa mama, mimi nimekuelewa. Sitauza chochote.
Hello?
Shikamoo baba.
Marahaba, nani anaongea?
Namba yako nimetoa kwa shangazi Margaret. Mimi mwanao naongea, naitwa Nice.
Nice mwanangu. Hatimaye umenitafuta.
Ndiyo baba. Naomba kukutana na wewe.
Sawa, niambie ulipo nikufuate.
Usijali baba. Nitumie location, nitakuja mwenyewe.
Sawa, nakutumia sasa hivi.
Kwa nini mama hakutaka kuniambia yote haya?
Hata mimi nilimlazimisha sana. Alikuwa hataki kusema.
Okay. Mimi nadhani haya hayana umuhimu tena. Nimeshapita, tuachane nayo tu.
Sawa. Ila mimi nilikuwa na ombi moja kwako.
Ombi gani?
Nataka nikaonane naye sasa hivi. Na siwezi kwenda peke yangu. Nilikuwa naomba unisindikize.
Okay. Nisubiri kwanza nibadilishe hizi nguo.
Nice mwanangu.
Baba.
Upendo Nitaka